Ikitokea mara kwa mara unawaota watu wako wa karibu unaowafahamu waliokufa, ufanyaje? Kwa mfano, labda ulikuwa una baba yako na mama yako wakafa, kila wakati unaota uko nao pamoja, au ulikuwa una mme wako au rafiki yako alikufa, kila mara unamuota uko naye pamoja, ufanyaje? Kwanza kabisa unatakiwa kutambua hakuna uhusiano kati ya sisi tulioko hapa duniani na wale ambao tayari wameshaenda mautini. Hakuna uhusiano kati walio hai na walio na mauti, kwa sababu Kristo Yesu kupitia mauti yake alishakwisha kututenganisha sisi na kila mtu ambaye anatangulia mbele za haki. Kwa hiyo kinapotokea unaota huko pamoja na mtu aliyekufa, ina maana kunakuwa kuna uhusiano wako kati yake yeye na yeye bado upo, na hii ni hali Biblia inasema hatuna uhusiano nao. Kwa kama unakuwa bado uhusiano huo upo, ina maana unakuwa unahitaji kuvunjwa. Ina maana nafsi yako wewe na nafsi ya wale unaowaona bado vina uhusiano. Kwa unachotakiwa ukifanye moja kwa moja ni kuingia kwenye maombi ya kujitenga nao kwa sadaka ya damu ya Yesu. Unatamka kwamba Yesu, natubu kwa ajili yangu, na baada ya hapo unajitenganisha nao. Na ukiona pia hauwezi, tafuta msaada wa karibu wa wahudumu wa kiroho wakuhudumie kwenye hilo eneo, au hata wasiliana na sisi kupitia magrupu yetu ya WhatsApp, Facebook kwa jina hili la Jerusalem Family TV, uhudumiwe utoke kwenye hicho kifungo.